Naam, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa runinga ya Hope Channel. Nikukaribishe sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu. Kipindi hiki ni mahususi sana katika maisha yetu kwa sababu kinatufundisha juu ya Roho Mtakatifu ambaye Biblia inatufunulia ya kwamba ni mmoja kati ya zile nafsi tatu za kiungu, lakini pia inatufunulia ya kwamba yeye ni Mungu kamili. Mimi ninayezungumza nawe ni mchungaji Godliven Maximilian Ngessi, na kabla tujaendelea basi nikualike tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye anatazama kipindi hiki na kujifunza mafundisho haya ya Roho Mtakatifu. Tunaomba uweze kutufundisha na yote ambayo umekusudia tuweze kuyafahamu yakawe ni msaada mkubwa katika maisha yetu, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Katika somo lililopita tulikuwa tunaangalia juu ya uungu wa Roho Mtakatifu na tuliweka msingi ufuatao ya kwamba Biblia inatufunulia ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu katika maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza ni kwa mujibu wa kazi zake za kiungu. Tunapoona kazi za kiungu za Roho Mtakatifu tunafahamu ya kwamba yeye ni Mungu. Kwa mfano, tulijifunza Roho Mtakatifu anaumba, yeye ndiye aliyevuvia maandiko, ndiye aliyefanya muujiza wa Yesu kuzaliwa hapa duniani, ndiye anayetoa karama za Roho, lakini ndiye anayeongoza shughuli za kanisa. Kwa hiyo kwa njia ya kazi zake za kiungu tunafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu. Lakini eneo la pili tuliangalia ni sifa zake za kiungu, na eneo la tatu ni majina yake ya kiungu. Sasa hiyo ya kwanza tuliimaliza katika majuma mawili yaliyopita. Tuliangalia kazi za Roho Mtakatifu ambazo zinaonyesha uungu wake. Leo tunaanza kipengele cha pili, sifa za Roho Mtakatifu. Ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua Roho Mtakatifu katika sifa zake za kiungu. Sifa zake za kiungu zinaonyesha ya kwamba yeye ni Mungu wa milele. Zinatufunulia ya kwamba yeye ni mmoja kati ya nafsi za kiungu. Na hilo ndilo litakuwa somo letu la siku hii ya leo. Sasa tunapoanza, jambo la kwanza ambalo tunapaswa tufahamu juu ya sifa za kiungu za Roho Mtakatifu ni yeye yupo kila mahali. Hii ni moja kati ya sifa muhimu sana za Mungu. Mungu anafunuliwa yupo kila mahali. Na Biblia inapotufunulia au inapotufundisha kuhusu Roho Mtakatifu, sifa hii pia imefunuliwa kwake, ya kwamba yeye yupo kila mahali. Ukisoma kitabu cha Zaburi 139 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, nitaenda mpaka mstari wa 9. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kuume utanishika. Biblia inatufunulia juu ya sifa ya Roho Mtakatifu ya kuwa kila mahali. Sifa hii imefunuliwa kwa Baba, sifa hii imefunuliwa kwa Mwana, na sifa hii imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu pia, kwa sababu Mungu peke yake ndiye ambaye yupo kila mahali. Wanadamu au hata shetani hana sifa ya kuwa kila mahali. Anaweza kuwepo hapa lakini hayuko mahali pengine. Hii ni sifa ya Mungu peke yake. Yeye akiwepo hapa Dar es Salaam, Mungu huyo huyo wakati huo huo yuko Kenya, Mungu huyo huyo wakati huo huo yuko Marekani. Kwa hiyo ana sifa ya kuwapo kila mahali. Na angalia jinsi Biblia ilivyotuonyesha kuhusiana na Roho Mtakatifu kuwapo kila mahali. Biblia inasema hapa ya kwamba yeye yuko mbinguni, Hata ukienda kuzimu yupo, hata ukienda chini ya bahari yupo. Anasema kote, kila mahali, hakuna mahali ambapo Roho Mtakatifu hayupo. Kila mahali yupo. Na ndio maana tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ana sifa ya kiungu ya kuwepo kila mahali. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo linatufunulia juu ya sifa ya kiungu ya Roho Mtakatifu, na sifa hii inatuonyesha kwamba yeye ni Mungu, ni jambo hili: Roho Mtakatifu ni wa milele. Biblia inafunua kwa uwazi juu ya sifa hii ya Roho Mtakatifu ya kwamba yeye ni wa milele. Ukisikia Roho Mtakatifu ni wa milele au Mungu ni wa milele, maana yake ni hii: yeye hana mwanzo na wala hana mwisho. Hiyo sifa imefunuliwa kwa Baba, lakini pia sifa hiyo imefunuliwa kwa Mwana. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, anajitambulisha kwamba ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa maana kwamba hana mwanzo wala hana mwisho. Vivyo hivyo sifa hiyo imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14, hiyo sifa ya Roho Mtakatifu imefunuliwa hapo kwa uwazi. Biblia inasema, basi si zaidi kwa damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Yaani Biblia inatuambia Roho Mtakatifu ni Roho wa milele, na kuwa na uwezo wa kuwa milele, hiyo inafunua ya kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu wanadamu sisi sio wa milele. Sisi tuna mwanzo alafu tuna mwisho. Hata shetani ambaye aliasi na yeye ana mwanzo wake. Kuna muda fulani ambao Mungu alimuumba, ana mwanzo, lakini pia na yeye ana mwisho, kwa sababu kuna wakati ambao Mungu ataangamiza kila kitu katika dunia hii yenye dhambi, akiwemo shetani aliyeanzisha dhambi. Kwa hiyo ni Mungu peke yake ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, kwa maana kwamba yeye ni wa milele, yuko siku zote. Na ndiyo maana Biblia inatufunulia kwa uwazi ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa milele. Jambo la tatu ambalo linatufunulia na kutuonyesha juu ya sifa ya kiungu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni uzima. Yaani sio tu kwamba anao uzima au anawapa watu uzima. Yeye pamoja na kwamba anawapa uzima, ila yeye anao uzima. Yaani yeye ni uzima. Maana yake ni nini? Uzima kwake ni halisi. Uzima kwake si wa kuazimwa. Uzima kwake si wa kuchukua mahali fulani ili aweze kuishi. Hapana. Biblia inatufunulia sifa hii ya Roho Mtakatifu, na ndio inayotuongoza tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, kwa sababu sifa hii ya kuwa uzima imefunuliwa pia kwa Baba, imefunuliwa pia kwa Mwana. Labda tuangalie katika kitabu cha Yohana sura ile ya 5 na mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Kwa hiyo Biblia inatufunulia Baba anao uzima nafsini mwake, Mwana anao uzima nafsini mwake, na Roho Mtakatifu, kwa sababu na yeye ni Mungu, anao uzima nafsini mwake. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 2 imeandika kwa uwazi. Biblia anasema, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo Biblia inamwelezea Roho Mtakatifu ni uzima, kwa maana kwamba uzima ni halisi kwake. Uzima si wa kuazimwa, na yeye kama uzima ndiye anayetoa uzima kwa viumbe vyake vyote. Na ndio maana alifunuliwa katika Mwanzo sura ya 1 fungu la 2 akiwa ametanda juu ya uso wa vilindi vya maji, dunia iliyokuwa giza, dunia iliyokuwa ukiwa, dunia iliyokuwa tupu. Anasubiria neno aseme, alafu yeye anaanza kutoa uzima kwa uweza wake wa kiungu. Yeye ni uzima kwa sababu uzima ni sifa halisi ambayo imefunuliwa kwa Mungu wetu. Hilo ni jambo la msingi ambalo linatuongoza tuweze kufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi za kiungu. Jambo la nne ambalo limefunuliwa ndani ya neno la Mungu na linatuonyesha juu ya Roho Mtakatifu ni nafsi ya kiungu, lakini linaonyesha kwamba yeye ni Mungu kamili kama vile alivyo Baba na kama vile alivyo Mwana. Roho Mtakatifu ni kweli. Hiyo ni sifa ya kiungu. Ukiangalia kwa maisha yetu sisi wanadamu, sisi sio kweli. Kwa sababu mwanadamu anaweza kukuambia leo hivi, alafu kesho akakugeuka. Au hata shetani au malaika walioasi, wao ni waongo. Biblia inasema hivi kwa habari ya shetani, yeye ni muongo na baba wa huo. Anasema yaliyo yake peke yake. Hawezi kusema ile kweli, hajasimama katika kweli. Mungu anafunuliwa kwa sifa ya pekee ya kweli. Mungu ni kweli, na katika nafsi hizi zote tatu, Baba amefunuliwa ni kweli, Mwana amefunuliwa ni kweli, Roho Mtakatifu pia anafunuliwa ni kweli. Kwa hiyo inatuongoza tufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, maana na yeye kama nafsi ya kiungu anayo sifa ya kweli. Yeye ni mkweli. Sasa tuone Baba anavyofunuliwa katika Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 33. Biblia inasema, yeye aliye ukubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa hiyo Baba anafunuliwa katika Biblia ni kweli. Vipi kuhusu Mwana? Yohana 14 fungu lile la 6 limezoeleka vizuri kabisa. Biblia inasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo umeona hapo yametajwa mambo matatu. Yesu kwanza ni njia. Yaani bila Yesu hatuwezi kufika kwa Baba. Haiwezekani. Mwanadamu yeyote ili aweze kuwa na access kwa Baba, ili aweze kuingia mbinguni, njia ni moja tu, nayo ni Yesu Kristo. Lakini Yesu anasema si njia tu, ila anasema yeye pia ni uzima. Ndio maana tulisema kama vile Baba alivyo uzima, na Mwana naye ni uzima, na Roho Mtakatifu naye ni uzima. Sasa Yesu anasema mimi ndimi uzima. Na sifa nyingine ambayo ndio tunajifunza sasa ni kweli. Baba ni kweli, Mwana ni kweli, na Roho Mtakatifu pia naye anafunuliwa kwa sifa hiyo, na yeye ni kweli. Soma nami katika kitabu kile cha Yohana 16 na mstari ule wa 13. Na hii ni kauli ya Yesu alikuwa akizungumza wakati ule kabla hajafa msalabani, ikiwa ni hotuba yake ya mwisho mwisho, anaongea na wanafunzi wake akiwaeleza habari za Roho Mtakatifu. Sasa sikiliza alivyomtambulisha Roho Mtakatifu. Biblia inasema, lakini atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari zake. Kwa hiyo Biblia inatufunulia juu ya sifa hii ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Yesu anasema ndiye Roho wa kweli. Sasa unaposoma Biblia ya kwamba kuna Roho wa kweli ambaye ni sifa ya kiungu ya Roho Mtakatifu, lazima ufahamu kuna roho ya uongo. Na ndio maana Yesu alitupa tahadhari, anasema mtawatambua kwa matunda yao. Roho wa kweli anafunuliwa ni Roho Mtakatifu, yeye anayo sifa, yeye ni kweli. Na ndio maana kazi zake zimeelezwa hapo, yeye kama Roho wa kweli. Moja, anasema atatuongoza katika kweli yote. Sasa kweli ni nini? Ukisoma Yohana 17 fungu la 17 anasema uwatakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi kubwa ya kutuongoza katika neno la Mungu ili tuweze kulielewa. Ndo kazi yake kubwa ya kiungu. Na afu anafunuliwa yeye hata nena kwa shauri lake. Sikiliza maneno haya, hata nena kwa shauri lake mwenyewe, inafunua ya kwamba Roho Mtakatifu analo shauri lake yeye mwenyewe, anao utashi wake yeye mwenyewe, tofauti na Baba, tofauti na Mwana. Lakini katika habari ya uumbaji, katika habari ya ukombozi, kwa sababu Mungu ni mmoja katika kusudi, Mungu ni mmoja katika kunia, Mungu ni mmoja katika asili. Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anapokuja kwangu, ananena si kwa shauri lake yeye mwenyewe, ni shauri la utatu. Na Yesu anatufunulia ndio kazi za kiungu za huyo Roho wa kweli. Alafu anasema yote atakayeyasikia atayapasha habari yake, na mambo yajayo atawafunulia. Kwa hiyo Biblia inatufunulia, na hapa ni kauli ya Yesu ya kwamba Roho Mtakatifu ni kweli. Hiyo ni sifa yake ya kiungu. Kama vile Baba alivyo kweli, kama vile Mwana alivyo kweli, vivyo hivyo Roho Mtakatifu ni kweli. Sifa nyingine ya kiungu ambayo Biblia imefunua, Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Unajua hata jina lake tu anaitwa Roho Mtakatifu. Yaani jina lake tu linatuonyesha asili ya utakatifu wake. Sasa Biblia inasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 5, linasema Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Mungu anafunuliwa katika sifa hii ya muhimu sana. Yeye ni nuru na giza lolote hamna ndani yake. Kwa lugha nyingine, maana yake ni hii: utakatifu ni tabia ya Mungu. Mungu ni mtakatifu, na sisi wanadamu ni viumbe wenye dhambi. Tulipata dhambi baada ya shetani kutudanganya, alivyowadanganya wazazi wetu pale bustanini Edeni. Lakini Biblia inasema Mungu ni mtakatifu. Sasa sifa hii ya utakatifu ambayo imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu imefunuliwa pia kwa Baba, imefunuliwa pia kwa Mwana. Hebu tuangalie jinsi Biblia inavyofunua kwa habari ya Baba. Ukisoma Yohana 17 mstari wa 11, lile ombi refu la kikuhani ambalo Yesu alikuwa anaomba, anamtaja pale Baba, anasema Baba Mtakatifu, naja kwako. Kwa hiyo Baba anafunuliwa ni mtakatifu, lakini pia Mwana na yeye anafunuliwa ni mtakatifu. Ukisoma Yohana 8 fungu la 46, Yesu anasema kwa kinywa chake, anasema ni nani kati yenu anayenishuhudia ya kwamba mimi ni mwenye dhambi? Na nikiwaambia iliyo kweli hamtaki kuifuata. Kwa hiyo Yesu anafunua ya kwamba yeye hakufanya dhambi. Na hiyo tu inatuonyesha kwa uwazi ya kwamba kama vile Baba alivyo mtakatifu, vivyo hivyo Yesu Kristo au Mwana ni mtakatifu. Lakini sifa hiyo pia ya utakatifu imefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 30, Biblia inasema hivi: wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo Biblia inatuainishia kwa uwazi kabisa ya kwamba Roho Mtakatifu ana asili ya kiungu na yeye ni mtakatifu kama vile Baba alivyo mtakatifu, kama vile Mwana alivyo mtakatifu, na yeye pia anafunuliwa ni mtakatifu. Na hiyo tu inatuongoza tufahamu ya kwamba kwa sababu ya asili ya tabia yake ya utakatifu, yeye ni Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndiye aliye mtakatifu. Sasa sifa nyingine ambayo Biblia inatufunulia inayoonyesha juu ya Roho Mtakatifu katika asili yake ya kiungu, Roho Mtakatifu ni upendo. Sasa kumbuka lile fungu letu ambalo tulilisoma hapa, Mathayo sura ya 28 mstari wa 19, Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu anatoa agizo hili kwa wanafunzi wake, anasema wale wote watakaokubali kujiunga na kanisa lake, wale wanaokubali mafundisho yake wabatizwe. Ndio kigezo cha kwanza. Na wanapobatizwa, wanabatizwa katika jina lililo katika nafsi tatu. Ndio maana anasema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sio kwa majina, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi hizi tatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, zinaunda jina la Mungu. Sasa utaniuliza swali, mchungaji, jina la Mungu ni lipi? Mungu amefunuliwa katika majina yake mengi ndani ya Biblia, ambayo kila jina inaonyesha kazi yake na uwezo wake wa kiungu. Lakini unavyosoma Biblia, Biblia imefunua ya kwamba jina inawakilisha tabia. Hata majina yote ya Mungu ambayo yamefunuliwa katika Biblia yanawakilisha tabia yake. Tabia yake ni nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 8. Neno la Bwana linasema, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa hiyo Biblia inatufunulia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni upendo. Kwa sababu gani? Huwezi kupenda pasipo kuwepo wa kupendwa. Yaani wale wanaofundisha kwamba Mungu ana nafsi moja, na wanaposoma fungu hili la waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 8, tayari wanajipinga. Kwa sababu ukishasikia Mungu ni upendo, maana yake asili yake ni ya upendo. Na ili aweze kupenda lazima awepo mtu au awepo nafsi inayopendwa. Na ndiyo maana si tu kwa ulimwengu au kwa wanadamu, yani ndani ya uungu kuna nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wapo katika upendo, asili yao ni upendo. Baba anampenda Mwana, Mwana anampenda Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anampenda Mwana, Roho Mtakatifu anampenda Baba, Baba anampenda Roho Mtakatifu, Baba anampenda Mwana. Ndivyo ilivyofunuliwa katika neno la Mungu ya kwamba Mungu ni upendo. Kwa hivyo Baba anafunuliwa kwa sifa hii ya kiungu, yeye ni upendo. Mwana pia anafunuliwa kwa sifa hii ya kiungu, yeye ni upendo. Na Roho Mtakatifu pia anafunuliwa kwa sifa hii ya kiungu, yeye ni upendo. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 15 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, ndugu zangu, nawasihi kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa upendo wa Roho. Sikiliza, kwa upendo wa Roho. Kwa hiyo upendo ni asili ya tabia yake, na ndiyo maana Biblia inatuambia hii ni nafsi ya kiungu, maana ina asili ya upendo. Ndiyo maana Mungu anaposhughulika nasi wanadamu tulioanguka, anashughulika nasi katika upendo. Baba alimtoa mwana wake ili aweze kufa kwa ajili yetu. Mwana anakubali kujitoa kwa hiari kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusii tuache dhambi, lakini ndiye anayetuumba upya, anatuumba upya, na anafanya hivyo bila kukoma, kwa sauti yake ya upole na kwa upendo wake, ili tu tuandaliwe kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hivyo mambo hayo tuliyojifunza siku ya leo yanafundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amefunuliwa katika sifa za kiungu. Na leo tumeangalia sifa hizo za kiungu. Kwanza, yuko kila mahali. Lakini pia Biblia inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu yeye ni kweli. Biblia inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Biblia inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu ni uzima. Uzima ni asili ndani yake, ni original, sio wa kuazimwa, kwa maana kwamba haishi kwa kutegemea kitu kilichoko nje yake, anaishi kwa uzima ulio ndani yake, kama vile Baba na kama vile Mwana. Lakini pia Biblia inatufunulia kwamba Roho Mtakatifu ni upendo, sifa ya muhimu sana ambayo imefunuliwa kwa Mungu wetu. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji kwa ajili ya kipindi cha siku ya leo ambacho tumekuwa tukiangazia sifa za kiungu za Roho Mtakatifu. Nikukaribishe tena katika somo linalofuata. Tutaangalia majina ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Kumbuka, tumeanza kwa mada inayosema Roho Mtakatifu ni Mungu, na tunapojifunza uungu wake umejikita katika maeneo matatu. Moja, kazi zake za kiungu kama tulivyoangalia Mbili, sifa zake za kiungu ambazo tumeangalia siku ya leo. Lakini tatu, majina yake ya kiungu kama yalivyofunuliwa katika Biblia. Mungu akubariki, na tunapohitimisha basi tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya kipindi cha siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye alikuwa akifuatilia kipindi hiki. Asante kwa kuwa umetufundisha iliyo kweli yako, na utusaidie tuweze kumwamini Yesu Kristo Mwokozi wetu na kumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Neema yako yatosha, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.